Za Mungu. Tumesoma kwenye kitabu cha waraka wa pili wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5:14. Naomba nirudie tena hapo, waraka wa Yohana sura ile ya waraka wa kwanza 5 mstari ule wa 14. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, tunajua ya kwamba tunazo zile haja tunazomuomba. Kwa hiyo nataka unapoomba kulingana na mapenzi ya Mungu, Mungu anakusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba, kwa hiyo nataka leo tuangalie tunapoenda katika maombi ambayo tunaenda kufanya usiku wa leo, kwamba tunatakiwa kuomba sawa sawa na mapenzi yake, sio kama unavyotaka wewe, bali kama yeye anavyotaka. Ukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu kulingana na neno lake, yeye anasikia, yeye anajibu. Kwa hiyo nataka leo, sijui kama unahitaji kitu gani, wewe unasikiliza, ujue kwamba kadri unavyoomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hakuna kitakachozuia, sio pepo atakayezuia, hakuna chochote. Wakati mwingine tunasema labda maombi yangu kuna kitu kinataka kuzuia. Kama ni mapenzi ya Mungu, unaomba sawa sawa na mapenzi yake, basi Mungu atajibu. Tunapaswa kuomba sawa na mapenzi ya Mungu ni kuomba sawa sawa na neno lake. Kama katika neno lake Mungu ameahidi kitu gani, hawezi kujibu kama haujaomba sawa sawa na neno lake. Kwa kama ni mapenzi ya Mungu, kama ni neno la Mungu ameshaahidi kwa neno lake, amini kwamba hilo jambo litatokea. Haijalishi kwamba ni jambo kubwa au ni gumu kiasi gani, Mungu atajibu. Kwa hiyo nitatamani leo tutakwenda kuomba, hebu amini kwamba sababu amesema tukiomba sawa sawa na mapenzi yake yeye anatusikia. Tukiomba sawa sawa na mapenzi yake yeye anajibu. Kwa hiyo amini kwamba hilo tatizo, hiyo shida uko nayo, kwamba jioni ya leo Mungu atakwenda kujibu. Mungu atakwenda kusikia. Hakuna kitu ambacho kitamzuia yeye kusikia kama tunaomba sawa sawa na mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa 4 asema, naye akajibu akasema, imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Hapa ni Yesu kama aliomba, alimweleza sawasawa kama maneno ya Mungu jinsi ambavyo imeandikwa, kwa anamwambia shetani kwamba chochote ambacho hataishi kwa mkate tu, bali kila ambacho kimetoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila ambacho Mungu amekisema, neno la Mungu limesema, hicho kitatokea katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye kitabu kile cha Mathayo 6:10 asema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Yesu alikuwa anataka mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa ili kwamba itokee, kama ni mapenzi ya Mungu itakwenda kutokea. Kama inakwenda kutimiza mapenzi ya Mungu itatokea kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maana tu ni mapenzi ya Mungu, maana tu kama hilo jambo ni la Mungu, kama linamtukuza Mungu itatokea. Kwa hiyo tunataka kuomba kwamba mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye kanisa letu, tuombe Mungu mapenzi yako yatimizwe, kwa sababu ni yeye anataka mapenzi yake yatokee hapa duniani. Basi tunapoomba sawa sana mapenzi yake, Mungu anafanya. Haleluya. Kwenye Nehemia 1:8, wakati Nehemia alikuwa anaomba kulingana na mapenzi ya Mungu, asema nakuomba likumbuke lile neno alilomwamuru Musa. Sikiliza hapa anaposema likumbuke lile neno alilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema mkikosa nitawatawanya katika mataifa. Mkikosa, sasa kumbuka lile neno alilolisema. Anapoomba aombe hewani tu, bali anaomba sawa sawa na mapenzi yake, kwamba Mungu ulimwambia Musa. Anamkumbusha Mungu. Kwa hiyo natamani unapoendelea kuomba kwenye maisha yako, usiombe tu kawaida, bali omba ukimkumbusha Mungu. Haijalishi shida yako ni ngumu kiasi gani, lakini je, Mungu amesema nini? Katika Omba Mungu amesema nini? Kani lazima ujifunze kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na Mungu kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Sasa ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naangalia neno langu nipate kulitimiza. Nisikie vizuri, kama umeona vyema, kwa sababu mimi Mungu ninaangalia neno langu nipate. Kwa hiyo Mungu yupo siku zote anaangalia lile neno alilolisema, aidha ni kwenye maisha yako au amesema kupitia neno lake. Mungu hilo neno analiangalia apate kulitimiza. Kwa hiyo kama anaangalia kwanza, angalii shida, angalii matatizo, bali anaangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo ataangalia kwa jioni ya leo, je, ni kitu gani Mungu amekuambia? Ni kitu gani ambacho Mungu amekuahidi ambacho unapenda kuomba sawa sana mapenzi yake? Kumbe unasema kwamba siri ya kujibiwa maombi yako mmoja wapo ni kuomba sawa sana mapenzi ya Mungu, kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Na hapo hakuna namna yoyote. Sasa Mungu sasa naangalia hilo neno ili ipate kutimiza. Kama unaomba, Mungu anaangalia, je, uko katika neno lake? Je, uko katika mapenzi yake? Kama ni kwenye mapenzi yake, Mungu atatimiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema tena amina. Kwa hiyo anaangalia hilo neno. Kwa hiyo ibada ya maombi na maombezi, tunataka tuombe sawa sana mapenzi yake, ili kwamba Mungu apate kutimiza, ili kwamba Mungu apate kujibu, ili kwamba Mungu apate kufanya. Haleluya tena. Kwa hiyo nataka ujue tunapokuwa tunapoomba basi katika mapenzi ya Mungu, Mungu atafanya, Mungu atajibu. Kwa hiyo nataka uwe tayari, ujiandae, kama kwa sababu tukiomba sawa sana mapenzi ya Mungu, Mungu atajibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye Yohana 15 mstari wa 7 anasema mkiomba lolote, mkiomba lolote kwa jina langu Baba atafanya. Ukiomba lolote sawa sana mapenzi yake, Mungu atafanya. Kama lolote utaliomba hapa, kama sio nje ya mapenzi ya Mungu, hilo jambo litatokea, hilo jambo litakuwa, haijalishi ni kubwa kiasi gani, lakini hilo jambo litakuwa, hilo jambo litatokea. Maana mtu ni mapenzi ya Mungu. Na nataka hilo ndio ushike leo. Kama tunaomba sawa sana, wanasema lolote muombalo Mungu sawa sana mapenzi yangu, Baba atafanya. Kwa hiyo nataka leo, hebu kaa mahali hapa, hebu angalia, je, ni jambo gani? Yaani kama umekata tamaa, yaani kama umeomba muda mrefu, yaani kama ushaona siwezi kuomba tena, lakini nataka kuambia tunapoomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, Baba atatenda, Baba atafanya. Haleluya tena. Kwa hiyo nataka tunapoenda kuomba, hebu jianze kujiweka kama Mungu, je, ni kitu gani? Je, ni jambo gani ambalo unataka Mungu afanye? Lakini sio kama unavyotaka wewe. Ndio maana Yesu anasema sivyo nitakavyo mimi, bali unavyotaka wewe. Mapenzi yako yatimizwe. Neno lako linavyosema. Tuangalie kama walivyoomba kina Danieli, kama walivyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9, Biblia inasema Danieli kwa kuvisoma vitabu, anasema alifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kutimiza ukiwa Yerusalemu ya miaka 70. Baada ya kusoma, sikia vizuri sana, Danieli aliposoma akajua kwamba neno la Mungu linasema kwamba watakaa utumwani kwa miaka 70. Kwa hiyo Yeremia akaenda kumwambia Mungu, neno lako limesema baada ya miaka 70, na hii ni miaka 70. Sasa Mungu tunaomba timiza neno lako.
Wa 5 naandika ile Zaburi ya 103 na mstari wa 3, asema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Maana yake ni mapenzi ya Mungu, haleluya, kukusamehe dhambi zako. Ni mapenzi ya Mungu kukuponya magonjwa yako. Kwa hiyo kama uko mahali hapa, kama unaumwa, jua kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba uwe mzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona, kwa hiyo lazima ujue ni mapenzi ya Mungu uwe mzima. Ni mapenzi ya Mungu kama Mungu aokoe familia yako. Ni mapenzi ya Mungu kwamba Mungu akupe afya njema. Ni mapenzi ya Mungu kwamba upate kufanikiwa. Hasa mpenzi ya Mungu ufanikiwe kama ambavyo roho yako inafanikiwa, ufanikiwe katika mambo yako yote. Mungu ni mapenzi yake ufanikiwe katika afya, ufanikiwe katika ndoa, ufanikiwe katika biashara, ufanikiwe. Sasa lazima uanze kuomba sasa na haya mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu kama Mungu azivunje kazi ya shetani. Hata kama mwana wa Adamu alidhihirishwa ili avunje kazi ya shetani. Na sisi jioni ya leo kila kazi ya shetani kwenye maisha yako tutakwenda kuvunja kila mapenzi ya Mungu. Kila nguvu za giza juu ya maisha yako tutakwenda kuvunja kila mapenzi ya Mungu. Hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna ugonjwa, hakuna chochote kitachokaa kwenye maisha yako. Kila mapenzi ya Mungu uwe mzima. Haleluya. Wangapi wanachokisema? Kama tutaenda kuomba leo, kama ndio maana ibada hii ya maombi na maombezi ni mapenzi ya Mungu ili watu wake wawe wazima. Ni mapenzi ya Mungu. Haleluya tena, haleluya. Wangapi wako tayari jioni ya leo? Kama utaomba, kama usifikirie kwamba huo ugonjwa hautakaa hapo, maana sio mapenzi ya Mungu. Hapo kwenye hali ya kutokuendelea mbele hautakaa hapo. Sasa sio mapenzi ya Mungu. Tutakwenda kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya maisha yako. Mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya kanisa hili. Mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya ndoa yako. Ndoa yako haitavunjika kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Watoto wako wafanye vizuri darasani, sababu mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu tutakwenda kuomba jioni ya leo, mapenzi ya Mungu yatimizwe juu ya maisha yako. Yesu ndio maana nakwambia, sasa Baba, mapenzi yako yatimizwe. Shetani sikilize, hawezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Wachawi hawawezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Mizimu ya kwenu haiwezi kuzuia mapenzi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yatatimizwa. Kama tutakwenda kuomba leo kwamba chochote, kama kwenye familia yako, kama ni mahali popote, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako yakapata kutimia.